Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kama mzazi wa binti yetu Tupokigwe, nimesimama mbele yenu marafiki zetu, wazazi wa Tupokigwe huko Ujerumani. Tupo aliniambia mama, alikuwa ananipigia simu anasema, mama, nimepata wazazi huko Ujerumani wana upendo wa ajabu sana, yaani ondoeni hofu. Huyu mama ananifulia mpaka nguo hapo, ananiambia kwenye simu, anasema mama, yani ni maajabu. Huyu mama anakusanya nguo za watoto wake na zangu, anafua na kunyosha. Wana upendo, wananipokea, yani najisikia kama niko nyumbani Makoka, yani kama niko na nyie. Nikasema natamani nimfahamu huyo mama. Kuna wakati aliniunganisha tukawa tunaongea kwa yeye yuko kule tunaongea Kiswahili, anamtafsiria kule. Nikasema usimdekeze huyo, mwacha wanafanya kazi. Akacheka. Sasa yani napenda kuwashukuru sana familia ya Coleman kwa jinsi ambavyo mnaishi na binti yetu huko. Mmefanyika wazazi. Nimekaa nao siku kama siku 4-5 pale nyumbani. Tukawa tunamenya naye ndizi. Namwambia yani ana upendo sana yule mama. Nikamshukuru pia. Lakini akasema Tupokigwe mmetupa sisi, huyu ni familia, tuna watoto wawili, Tupokigwe ndio mtoto wetu wa kwanza. Yaani hiyo ndio familia. Nami tukasema tumewapa huyo familia, Tupokigwe ni binti yetu. Lakini sasa kwa kumbukumbu, kwa moyo wao wa upendo, hatuna kitu chochote cha kuwapa, kuonyesha tu moyo wa kushukuru, tumeleta zawadi kidogo. Yaani zaidi ya upendo mlio nao. Lakini mkienda kule Ujerumani mkumbuke familia kwamba kweli tunawapenda na sisi. Tumepata hii kwa ajili ya baba. Hakuna matata, alikuwa anapenda kulisema hilo neno nyumbani. Lakini pia tumewapa ili gauni kwa ajili ya mama. Aliniombaga na kitenge avae, tukakaa naye jikoni. Jesus. Hili ni kwa ajili ya dada ama asante. Ehe, hili ni kwa ajili ya dada mdogo. Huyu ana jina kama la mwanangu vile. Maana mwanangu anaitwa mmoja anaitwa Malile, huyu anaitwa Amali. Asante sana. Ni